Siku tatu tumekaa maandamano, tumekuwa na shida mingi sana. Hakukuwa na kazi hata kidogo. Zaidi wameanza kurudi kidogo.
Mi naomba tu wazee wakae chini waongee, waelewane, si tubaki tukifanya kazi zetu.
Kuna venye maisha sasa inanipeleka, hata maandamano ikikosa kufanyika, vitu ziko juu, kila kitu iko juu.
Kwa mfano bro, ukiangalia haya maandamano unaweza sema yamekuathiri kwa namna gani ama kwa njia gani, kama wewe kijana wa bodaboda, rais mwenyewe amezoea kutuita hivyo?
Mi naona imeniathiri kabisa juu ulikuwa unakuja kazi hakuna kitu unapata, inabidi unarudi tu kwa nyumba hivyo without anything. Yeah.
Na tumeona jana kinara wa Azimio walituma barua nzuri kabisa wakisema kwamba maandamano ya Jumatano ambayo ni kesho sasa yamesitishwa ili kupatia Wakenya nafasi ya kuwaomboleza wale ambao walipoteza maisha yao siku ya maandamano ya Jumatano wiki jana.
Eti walikuwa?
Wamesitisha haya maandamano, unachukuliaje hilo swala? Muungano wa Azimio wamesema hakuna maandamano wiki hii, wamesitisha kidogo.
Naomba wamefanya kitu tu ya maana sana. At least tutapata kitu.
Rais William Ruto, Raila Amolo Odinga, Wakenya wanakisia kisia, wanasema kwamba wangependa sana angalau waketi chini wazungumza, alafu tupate mustakabali wa taifa, taifa lisonge mbele. Unaona kama hili ni swala ambalo linafaa kwa ukaribu sana lifuatiliwe ama kila mtu avute upande wa kwake?
Hapana, mi naomba tu wazee wakae chini waongee, waelewane, si tubaki tukifanya kazi zetu. Yeah.
Yule Mkenya ambaye anakutazama kutoka nyumbani, ukiangalia kamera hii, wiki jana tulisikia wengi wakisema kila ambacho wanaweza tuma ni salamu tu. Wewe utawaambia nini?
Nitawaambia tu tuko na imani. Si tuko tu sawa. Yeah.
Kwa hivyo Nairobi unasema watu warudi kazi, tuchape kazi.
Watu warudi kazi, tufanye kazi. At least ndio tupate unga at the end of the day.
Sasa kwa mfano mimi sasa hivi nataka kwenda na haya machungwa nyumbani, unauza kwa pesa ngapi kwa mfano?
Kwa mfano nauza moja kama hii moja bao, hii kubwa bao.
Moja ni mbao, lakini nataka unifungie kwa mfano kama tano ama 10.
Kama tano ni 100.
So tano ni 100, lakini 10, moja ni 20.
Moja ni 20.
Yule ambaye anasema hakuna biashara Nairobi, watu wameketi nyumbani huko, utawaambiaje?
Wakuja kazi, lakini bado kazi iko chini, chini sana.
Lakini leo hakuna maandamano, muungano wa Azimio amesema tusitishe kidogo.
Hizo siku tatu tumekaa maandamano, tumekuwa na shida mingi sana. Hakukuwa na kazi hata kidogo. Zaidi wameanza kurudi kidogo.
So kwa mfano ombi lako, maoni yako na wasia wako kwa Rais William Ruto na kinara wa Azimio Amolo Raila Odinga, ungewaambiaje labda ndio turejelee ili hizi shughuli moja kwa moja bila kusumbuana?
Waongee pamoja, hii maneno wasuluhishe, watafuta suluhisho, waongee, hii maneno iishe. Wanatutesa sana.
Waongee tupate suluhisho. Na wanafunzi ambao wanakwenda shuleni sasa hivi, wazazi nasikia pia wanalalamika lalamika kidogo, pesa hazipo.
Pesa hakuna, sasa kuna shida ya pesa sana sana. Hakuna pesa. Juu ya hiyo maandamano. Unajua maandamano ikikuja, tunakaa kwa nyumba, hakuna kuja kazi, hakuna kazi. Tunakuwa chini sana.
So vitu vilikwama kwama.
Vitu zimekwama kwama kwa shamba.
Haya, sawa, vitu vimekwama kwama, wacha mimi ni mwacha nipanguzie haya, alafu ameniambia tu atanifungia mengi kutegemea na kiasi cha mfuko wangu, alafu nitakuwa nabeba nikwende nyumbani nione hali jinsi itakavyokuwa mwisho wa siku, wakati ambapo tunaangalia biashara hii inavyokuwa, shughuli kama hizi, soko hili pia wauza nguo. Huyu bwana juzi tumezungumza naye akasema alikuwa ametengeneza shilingi 50 pekee hiyo siku, sijui kama zilikuwa ni 50 ama 200. Wacha tuambie kwa mara nyingine, leo hii amefungua mapema, mambo ni mazuri kabisa. Ametengeneza hela ngapi
Leo ama
leo? Umetengeneza ngapi?
leo kuna wadhao kama nne hivi nimetengeneza kutoka asubuhi.
Kufikia sasa umefikisha 4,000 na mimi nimezunguka hii Nairobi hata kitu mfukoni sina.
Kutegemea na venye biashara iko.
Kwa hivyo mimi nikitoka hapo kuna kitu nichotee kidogo angalau nifurahie maisha.
Yenyewe bado mzigo haijaregesha, but tunaweza angalia angalia magidhaa jioni ikifika tuonekana naweza kubuy hata kakitu hivi.
Kifanya mahesabu hesabu. Sasa bro, kwa mfano angalia sasa muungano wa Azimio One Kenya wametangaza jana wakasema haya maandamano yasitishe kidogo angalau tupatiane nafasi ya kuomboleza wale ambao walipoteza maisha wiki jana wakati wa maandamano. Huyo ni kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga na vinara wengine kama Kalonzo Musyoka na Martha Karua. Unachukulia ombi hili?
Hiyo wamefanya poa juu yenyewe. Hii wiki nitafanya fanya biashara yangu ingiliane. Juu akitaka kufanya next week hapo itakuwa sani at least. Alafu wenye waliuliwa pole kwa sasa hapo ndo sijui venye tunaweza waambia.
Angalia leo hii wakati ambapo taifa linafurahikia uhuru wa aina hii, tupatie tu hesabu, wewe ukiwa tu umesimama hapo, Wakenya kama elfu ngapi wamepita hapo wakiangalia, kwa sababu hapa naona watu ni kugongana gongana kinyume na wiki jana.
Sahii watu wako wengi, lakini last week hakukuwa na watu. Sahii at least biashara imerudi form. Last week ilikuwa chini kabisa, hata hatungeweza hata kukula lunch kama hii nimetoka kukula sahii, hatungeweza kukula hadi.
Lunch ndio haikuwepo ama hela ndio chini, mfuko ulikuwa na shida kidogo.
Mfuko ndo ilikuwa iko na shida kiasi, hela iko chini, biashara iko chini, kila kitu ilikuwa chini hadi.
Kwa mfano nikikuuliza, haya maandamano ambayo yanapangwa na kuratibiwa, ungependa kuisha mara moja Wakenya tuendelee na biashara ama unasemaje mwisho wa siku wewe?
Sijui maandamano inaweza endelea next week juu yenyewe vitu saizi ziko juu. Hata
Si utakwama tena, hutauza kitu.
sitauza, lakini kuna venye maisha sasa inanipeleka. Hata maandamano ikikosa kufanyika, vitu ziko juu, kila kitu iko juu, lakini maandamano ikiendelea, huyu jamaa anaweza kausha roho, vitu zingine zirudi chini hadi.
Alegeze.
Naweza legeza kamba vitu zirushuke chini ikuwe bei ya kawaida.
Basi nataka uangalie kamera hii bila kupepesa jicho, tuma ujumbe wako kwa Wakenya ambao wanakutazama kutoka nyumbani.
Labda niwaambie, niwasalimu, niwaambie mimi niko poa, naendelea fine. Labda tu kujikaza tu kimwanaume.
Mama mzazi yupo hai?
Ipo hai.
Umtaje jina afurahie apate raha bana.
Emily Daniel, umesalimiwa na kijana wako hapa CBD, Nicholas Daniel.
Na mzee baba?
Baba yuko hai bado.
Wape salamu bro, wataje majina wapate raha bana. Taja wazazi wapate raha. Wajue kijana anajituma.
Pamoja na babangu Daniel Ngawa akiwa Coast. Na msalimu bado.
Sasa unajua Mo Radio iko Coast. So inamaanisha nikifika Coast nitawatafuta hii tuko Coast pia.
Mko Coast?
Yes, huko ndio afisi zetu ziko.
Babangu hapo Changamwe unaweza mpata hako. Ukifika hapo ulizia Daniel Ngao hapo Changamwe kuna maploti zake hapo, ukifika unaweza onyeshwa.
Kuna maploti.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.